Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Yohana Amos, ni mwenyekiti wa zoni ya Kibaha. Zoni yetu ina takriban makanisa 7, na katika makanisa 7 leo katika kusanyiko letu la hapa Kibamba tunashukuru Mungu tumekutana kwaya takriban 5, na katika kukutana kwetu huwa asilimia kubwa tuna ratiba ya kumsifu Mungu, lakini pia tunasoma, tunafundishana maneno ya Mungu kuhusu kumsifu Mungu, kwa sababu kwenye kumsifu Mungu kuna vitu vingi waimbaji wengi wamekuwa wakivifanya viko nje na ratiba na mpango wa kumsifu Mungu. Kwa mfano, unaweza kukuta katika kumsifu Mungu watu wanamtaja shetani. Kiuhalisia kwenye ibada kama ya kusifu pale ni tunamsifu Mungu, huwezi kumtaja shetani kwenye sehemu ya kumsifu Mungu. Lakini pia tunapokutana mambo mengi tunajifunza kwenye swala la kuimarishana upande wa kwaya zetu ambazo tunakuwa tunakutana. Kwa mfano, tunakuwa tumekutana labda mfano kama leo tumekutana kwaya hizo 5, unakuta katika kwaya 5 kuna kwaya moja ni changa. Kwa hiyo unajifunza kutokana na namna ambavyo wanaona kwaya wenzao wanavyo perform, lakini pia tunatiana moyo kwa upande wa kurekodi. Kwa mfano, kuna kwaya ambazo zimeimba live kwa maana ya bila kurekodi, ni nzuri, lakini pia ni nzuri kama watakuwa na CD, kwa sababu kuna sehemu ambazo watahitaji wafanye waimbe kwa kutumia CD, kwa sababu ya sio makanisa yote yanakuwa na vyombo vya live. Kwa hiyo wanatiwa moyo na wenyewe wanakuwa wanajua kwamba tunahitaji turekodi, tunahitaji tupate namna ambavyo tunaweza tukafanya kitu chetu kizuri. Lakini pia tunapokuwa tunakutana tunamuona Mungu kwa pamoja, kwa sababu tunajifunza vitu vingi, lakini pia tunajua ni namna gani makanisa yetu yana kwaya, makanisa yetu yanakuwa na umuhimu na mwitikio wa kuanzisha hizi kwaya, kwa sababu kwaya ni moja ya wainjilisti ambao wanaihubiri injili kupitia uimbaji. Kwa hiyo kwaya tunapokutana kwa pamoja tunakuwa tunatiana moyo, tunakuwa tunaimarishana, tunakuwa tunahamasishana namna ambavyo tunaweza tukafanya vikundi vyetu vikawa bora na vikawa vinavutia na vikawa vinahubiri injili. Lakini pia kwenye kukutana kwetu tunaweza tukawa tunaona kwaya gani na mapungufu na namna gani tunaweza tukawasaidia, kwa sababu kwenye makutano yetu kunakuwa na walimu wa kwaya mbalimbali, tunakuwa na wapigaji wa vyombo mbalimbali. Kwa hiyo wanabadilishana mawazo, wanabadilishana namna ambavyo wanaweza kumtukuza Mungu, wanabadilishana namna ambavyo wanaweza kuifanya kazi ya Mungu kwa uzuri na kwa ubora zaidi. Kwa hiyo kukutana kwetu kama idara hii ya kusifu na kuabudu jimbo la Pwani, lakini kwa zoni tumekutana leo hapa Kibamba katika kanisa la EAGT Kibamba. Hizi ni huduma ambazo tunaifanya katika makanisa yetu ya EAGT. Mungu awabariki sana na niwakaribishe sana katika kutazama namna ambavyo tunamsifu Mungu. Lakini pia tunapokea mawazo na ushauri pale ambapo unahitaji kutupata, unaweza ukakutana na viongozi wetu wa jimbo wakakuelekeza namna ya kutupata, na pia jimbo letu likaona namna ya kuboresha na kutuweka vizuri zaidi. Mungu awabariki sana, niwakaribishe sana katika zoni yetu ya Kibaha. Ziko zoni nyingi, lakini zoni ya Kibaha tumepata neema leo ya kukutana na kufurahi pamoja. Mungu awabariki sana.